Mtazamaji wangu, mezani mwetu leo imetufikia taarifa mpya toka Wizara ya Afya juu ya ugonjwa huu mpya unaosumbua ulimwengu hivi sasa. Naweza sema sio taarifa nzuri, kwani sidhani kama kuna Mtanzania anatamani kusikia ongezeko la wagonjwa. Ila inaaminika kuwa kila Mtanzania anatamani kusikia wagonjwa wamepona, hakuna ongezeko la wagonjwa na kuushinda ugonjwa huu kabisa. Kabla sijakupatia taarifa hii, tafadhali nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, usubscribe sasa hivi ili uwe unazipata habari zetu wa kwanza kabisa moja kwa moja kwenye simu au kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. April 13, 2020 imetufikia taarifa mpya ambayo ni barua iliyoandikwa na Waziri wa Afya wa Tanzania, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, juu ya takwimu au mwenendo wa ugonjwa huu mpya nchini Tanzania. Barua hiyo imeandikwa hivi kama ninavyoisoma kwako. Taarifa kwa umma. Mwenendo wa ugonjwa wa corona COVID-19 nchini. Dar es Salaam, Jumatatu, Aprili 13, 2020. Wizara inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa 14 wa corona COVID-19 nchini hadi kufikia 46 kutoka 32 tuliowatolea taarifa ya awali tarehe 10 Aprili 2020. Wagonjwa wapya 14 wote ni Watanzania. Kati ya hawa wagonjwa walioko Dar es Salaam ni 13 na mmoja yuko Arusha. Wagonjwa wote wanaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya. Ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu na wagonjwa unaendelea. Kwa mara nyingine, serikali inarudia tena kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyowapatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali na hususan kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Akamalizia kwa sahihi yake Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mtazamaji wangu, hilo ndilo lililotufikia leo, ambapo kwa upande mwingine tunaweza sema siyo taarifa nzuri, kwani wengi wetu tunatamani waliopata maambukizi wapone kabisa na ugonjwa huu kuisha nchini kwetu, na sio kupata taarifa kuwa wengine wameongezeka. Kiukweli watu 14 ni wengi sana. Hivyo ni wasihi wasikilizaji na Watanzania wote kuendelea kujilinda na kuchukua tahadhari ya kupata maambukizi ya ugonjwa huu kwa kufuata njia za kujikinga tunazopewa na serikali pamoja na wizara yetu ya afya, ambazo ni kukaa mita 1 kutoka kwa mtu aliye karibu na wewe. Safisha mikono yako mara kwa mara kwa kutumia maji tiririka. Funika mdomo pindi unapopiga chafya au kukohoa. Epuka misongamano isiyo ya lazima. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Takasa mara kwa mara vitu unavyovigusa. Pia niwakumbushe Watanzania wenzangu, tukumbuke kupiga goti na kumlilia Mwenyezi Mungu aweze kutuepusha na janga hili hatari la ugonjwa huu unaosumbua dunia hivi sasa. Mletaji wa taarifa hii ni mimi Ines Kasese toka hapa Lyimo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Lyimo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.